Harmonize alituambia majuto yake ya kunywa pombe na akaahidi kwamba hatotumia tena pombe, na ikiwa ni leo tu, yani siku moja, masaa machache tu yamepita tangu aahidi kwamba hatotumia tena pombe maisha. Amekuja kuclarify kwamba hatotumia pombe mpaka atakapomjengea nyumba, atapomaliza kujenga nyumba ya mama yake. So yeah, ametuonyesha mjengo wa mama yake, ghorofa fulani hivi, ghorofa moja. Anasema mpaka akimkamilishia Mama Konde nyumba ndio ataanza tena kurudi kwenye pombe, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ameona kabisa leo hajalewa na amefanya jambo la msingi sana. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, Harmonize amepost video clip ambayo inaonyesha mjengo wa mama yake, nyumba kubwa kweli kweli, ghorofa fulani hivi, afu ina nyumba ya pembeni pia, sehemu kubwa sana. And then akaandika, "Leo sijalewa, nimefanya mambo ya msingi sana. Congrats Mama Konde, sinywi tena mpaka nikumalizie kinyumba chako. Ya dunia ni mengi na walimwengu nao wanamuomba Mungu, naye hana hiana. Muda mwingine anawapa mambo, anasema anawapa mambo ya kikaa vibaya na hamia kwako Mama Konde." Akacheka, anasema sijalewa na silewi tena. So yeah, Harmonize anasema kwamba mambo yakimwendea mrama ataenda kwa mama yake kuishi. So anatakiwa amalizie nyumba ya mama yake. Ukiona nyumba ni kuukuu fulani hivi, ni kama iliwahi kuwa kwenye mchakato wa kumaliziwa alafu wakastop and then sasa hivi wamerudi tena kwenye mchakato. Lakini pia naiona kama ni nyumba ambayo Jembe ni Jembe, unakumbuka kuna kijana alimsaidia anachora, sijui alisema alikutana naye Morogoro na nini, so akampeleka Tasuba. Sasa kuna siku alimpelekea matokeo yake akiwa amefaulu, alimpelekea sehemu ilikuwa kama wako site hivi, na hisi sijui ndo sehemu hii ilikuwa kama mwaka jana au miezi ya mwanzoni mwanzoni mwaka huu if I'm not mistaken. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize anamjengea nyumba mama yake na ameshare na sisi nyumba, na anasema kwamba mpaka ikamilike labda pengine ndo anaweza kurudi kwenye kulewa, lakini mwishoni kamaliza kwa kuwekea msumari kwamba silewi tena. So yeah, hii ni kubwa sana kumjengea nyumba mama, kuweka asset kama hizo ni kitu kikubwa sana. Nafikiri anajaribu kujutia kwamba pesa aliwekeza sehemu sio, at least akiwekeza kwa mama, mambo yakienda mrama anaweza kurudi kwa mama. I don't know. What's your take? Do you think Harmonize anaweza kufanya makubwa haya kama akiachana na pombe, au kuna vitu vingine vya kuachana navyo ili aweze kukamilisha mambo mazuri na ya msingi ambayo anataka kuyakamilisha? Drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera. Yalikuwa anajiita Chinga, lakini siku hizi anajiita Ibraah the Icon. So, holla to my boy.